Macho tuombe. Asante Mungu mtakatifu wa mbingu na nchi uishie mahali pa asili. Tazama Bwana, umetulinda tangia asubuhi mpaka masaa ya jina lako lihimidiwe. Tazama Bwana, tunaenda kujifunza neno lako, ukatuongoze, ukatulinde, utuguse na mkono wako wa uponyaji, kila mmoja wetu akaweze kuelewa, akayatumia vizuri tunakayojifunza katika maisha yake. Naomba hayo na kuamini katika jina lako Yesu, amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tukae kwa heshima na nidhamu. Nyie mloka kwenye meza kuna viti, shusha miss viti, tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Wangapi wameshiba? Wangapi wamemiss? Yaani kama hujapata chakula nyoosha mkono, tutafute namna ya kufanya mchakato sasa hivi. Basi kama wote tumeshiba, tunaendelea na kujifunza. Jana tulikuwa tumemaliza somo la kuhusiana na sheria, na leo tulisema tunakwenda kuangalia habari ya wafu. Wafu ni watu waliokufa. Hivi hili swali huwa ni gumu, watu wanaogopa kuliuliza hili swali, lakini mimi huwa siogopi. Ni wangapi walishawahi kufiwa? Baba, mama, mjomba, shangazi. Okay. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hamna aliyelia mpaka saa hizi.
Amen.
Kuna kale katabia mtu akiulizwa, wewe babako yupo, anaanza kulia. Akianza kulia, akiwepo mtu pembeni, alifiwa na baba yake, basi ndo anazidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanataka kuonewa huruma hawa watu wa aina hii, sio eh?
Yeah.
Lakini naomba niwaambie habari ya kufa ipo tu. Hata mimi baba yangu alikufa mwaka 2010 na namshukuru Mungu kwa sababu sikulia kama mwenda wazimu, kwa sababu nilifundishwa kwamba katikati ya kifo kuna tumaini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo cha leo kinasema tumaini katika kifo.
Amina.
Hebu mwambie mwenzako una tumaini?
Natumaini mwana.
Kuna mtu ananiuliza, anaweza kawa anajiuliza maswali. Kifo ni kitu ambacho kinaumiza moyo, ni kitu ambacho kinatia huzuni, ni kitu ambacho hakifurahishi. Inawezekana vipi katikati ya kifo kukawa na tumaini? Ni swali ambalo kila mtu anaweza akawa anajiuliza. Tumaini linaweza kupatikana vipi ikiwa kuna majonzi, kuna maumivu, kuna mateso, ninajisikia vibaya kwamba mpendwa wangu amekufa na huenda sitamuona tena. Leo naambiwa habari ya tumaini katika kifo. Kifo kinatoka wapi? Tumaini linatoka wapi katika kifo? Kwanza, jambo la kwanza ni lazima tujue kifo ni nini. Wangapi wanajua namna ya kuandika essay?
Yes.
Inaitwaje?
Umesema Yesu.
Haya, kwa Kiswahili ni insha.
Wow.
Wangapi wanajua kuandika insha? Sawa. Neno kuu hapo ni kifo. Wangapi wanajua maana ya tumaini? Tumaini, nani anajua maana ya tumaini? Okay, wawili. Anayejua maana ya kifo? Sawa, sasa tutaanza mmoja baada ya mwingine. Kuna watu roho zimeshawadunda hivi. Okay, Musa, wewe unafikiri kifo ni nini?
Maumivu kuacha wanadamu wake uhai.
Musa yeye anasema ni pale ambapo uhai unamtoka mwanadamu na huyu mwanadamu anarudi katika mavumbi. Joni, unasemaje? Tena wewe una maiki kabisa, eh?
Kifo kwa upande wangu ninavyoelewa, kifo ni kulala usingizi. Tunaweza kusema ni wamelala kusubiria tumaini ambalo tunalo katika Kristo la ufufuo. Kwa namna nyingine pia kuna kuto kulala kwa wale ambao hawakuwa na tumaini katika Kristo.
Naona definition zenu zimekaa kibiblia sana. Yaani inaonekana nyinyi ni wasomi wazuri wa Biblia nyinyi, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, lakini kuna mitazamo tofauti sana kuhusu kifo, na wana falsafa mbalimbali walijaribu kuelezea namna ambavyo wao wanaona kifo ni nini. Mmoja ambaye nimejaribu kufuatilia fuatilia habari zake ni Plato. Yeye anaamini kwamba kifo ni kutoka katika ulimwengu huu na kwenda katika ulimwengu mwingine. Hivyo ndivyo anavyoamini yeye. Kwa hiyo anaunga mkono dhana ya wanadai wanaita pale wenyewe ametumia migration, kwamba watu wana move kutoka ulimwengu huu kwa namna hii alafu wanakwenda katika ulimwengu mwingine kwa namna nyingine. Namaanisha hivi, anatoka kwenye ulimwengu huu akiwa hana huu mwili, na anapokwenda kwenye huo ulimwengu mwingine, sasa sijajua ulimwengu mwingine ukoje. Kwa hiyo ulimwengu mwingine anakwenda akiwa hana mwili. Huyo ni mwanafalsafa. Lakini kuna dini moja wanaitwa Wahindu, na mmeshawahi kusikia hiyo habari yao?
Yeah.
Mshawahi kuwasikia?
Yes.
Wao wanaamini hivi, kifo ni mtu anapoacha kuwa hai, lakini anapokufa kuna kitu anakiita roho. Ile roho itakuwa inazunguka katika mfumo mnaita recycling, eh? Leo kwa mfano umekufa ukiwa labda Malcolm, kwa mfano hujafa, eh? Umekufa kama Malcolm. Unapokufa unaenda kwenye nchi nyingine, unazaliwa kama kuku. Halo?
Yes.
Ukitoka hapo ukifa tena, maana kuku anawahi kuchinjwa, si ndio, eh?
Yeah.
Ukishachinjwa unaenda tena kwenye mji mwingine, si ni nchi nyingine, unazaliwa labda kama nyoka. Nyoka naye kwenye mbilinge mbilinge akapigwa kichwa akafa, unaenda tena hivyo hivyo mpaka wanaamini kwamba mpaka ile roho inapoenda kutulia sehemu yake ya asili, ambapo ni kwa Mungu wao wanamuita Brahman. Hiyo ni mitazamo. Lakini pia kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo wao wanaamini kwamba kufa ni kufa, kwamba mtu uhai unamtoka, lakini anapokwenda anakwenda akiwa hana mwili. Mwili tunaufukia, lakini roho, kuna kitu wanaita hiyo roho, sijui huwa ni mimi sijui, lakini nadhani Biblia ina majibu yote. Ile roho ile na yenyewe inaenda kwenye sehemu fulani hivi, kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Kuna upande ambao kama una dhambi nyingi utakwenda utapitia mateso. Baada ya hapo utatoka, utaenda utaoshwa, alafu baada ya hapo utakwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mitazamo hii pia haitofautiani na madhehebu ya Kiislamu pia. Nao wanaamini kwamba mtu anapokufa kuna sehemu anakwenda, anapofika, na nimesha kushuhudia kaburi ikiwa inachimbwa, kuna sehemu wanaita mwanandani. Ile sehemu ndipo ambapo aliyekufa anawekwa. Na mpaka wameipa hii sasa ni kwa wote, wanaita nyumba ya milele. Kwa hiyo ni mitazamo, kila mmoja anajaribu kuelezea namna anavyohisi kifo ni nini na namna gani ambavyo mtu anakufa na wapi anakwenda. Lakini kuna nukuu moja ya hawa wanaitwa Stanford Encyclopedia of Philosophy. Wao wamedefine hivyo, wanasema Is the irreversible loss of personhood. Wao wamedefine tu hivyo. Sikufuatilia kwamba wao wanaamini kwamba mtu anapokufa anakwenda, sikuenda kuchimba zaidi, lakini wao wameishia kusema hivyo tu kwamba ule utu unapotea, ile hali ya mtu kuonekana kuwa mtu inakuwa haipo tena. Biblia inasemaje? Tuutazame mtazamo wa Biblia. Biblia inazungumza nini kuhusu kifo? Ili tuweze kuyaelewa haya maswala, tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Alafu niliwaambia yule Mungu wa Kihindi anaitwa nani?
Brahma.
Anaitwa Brahma. Anaitwa Brahma. Sije mkanania hapa alafu akae. Hebu soma hilo fungu.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Aha.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Hebu ngoja kwanza. Hapa ni uumbaji. Tuelewe kwamba tunasoma habari za uumbaji. Kwa hiyo ili tuelewe kwamba mtu alianzia vipi, yani ile existence unasemaje? Uwepo wa mtu ulipo. Jamani, tafuteni Kiswahili tuongee tumalize. Mtu alianzaje? Yani maisha yalianzaje? Maisha ya mtu yalianzaje? Ili tupate maana na namna ambavyo watu wanakwenda huko wanapokwenda katika kifo, ni lazima tujue maisha yalianzaje. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi.
Ya ardhi. Ehe.
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akapuliza puani pumzi ya uhai, alafu
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Tuanzie hapa. Kuna mambo mangapi? Kuna mavumbi ya ardhi, alafu kuna pumzi ya uhai. Alafu ukijumlisha hivi vitu viwili unapata kitu kimoja kinaitwa nafsi hai. Wanasema hivi, kuna dust, alafu kuna spirit, alafu kuna nini? Soul. Hebu rudisheni mawazo hapa. David, rudisha mawazo hapa. Au hamjashiba?
Shiba.
Mmemnunulia mtumishi maji? Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe jamani. So kuna mambo mawili. Tuna mavumbi ya ardhi, tuna roho, alafu hii soul tunaita nafsi. Kwa hiyo mavumbi jumlisha roho tunapata nafsi. Kuna mtu asiyejua mavumbi ni nini? Kuna mtu asiyejua mavumbi ni nini? Haya, tuijue roho sasa. Alafu mimi nimeenda moja kwa moja kusema kwamba roho ndio pumzi wakati hatujapata fungu. Hebu tupate fungu. Ayubu 27:3. Ayubu 27 fungu la 3.
Ayubu 27 fungu la 3 nitasoma, linasema,
3. Aha.
kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Aha. Oho. Uhai unapokuwa ndani ya mwanadamu ni kwa sababu roho ya Mungu inakuwa katika pua za mwanadamu. Jamani, pua si kwa ajili ya makamasi. Makamasi mnayajua?
Yeah.
Neno limekaa vibaya hilo eh? Lakini lichukue tu hivyo hivyo. Sijapewa maana nyingine, sijapewa neno lingine la Kiswahili. Lakini pua si kwa ajili ya makamasi. Makamasi yamekuja baada ya dhambi. Halo?
Yes.
Yani makamasi ni baada ya dhambi, ni shida tu hizi. Lakini pua kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa hewa na kuingiza. Hivyo roho ni pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kale kadhana kakufikiri kwamba roho ni kakitu fulani hivi ambako kana uwezo wa kusurvive pasipokuwa na mwili, huo ni uongo. Halo?
Yes.
Huo ni utapeli. Sasa kwa hiyo mavumbi jumlisha pumzi ya uhai tukapata nafsi. Nafsi ni nini? Soma kutoka 1 mstari wa 5.
Kutoka 1 mstari wa 5 anasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo.
Aha. Aha. Ehe. Okay. Hii ni movement ya kutoka Kanani kwenda Misri. Wana wa Israeli hapa wana wa Israeli bado hawajazaliwa, lakini no, ni watoto 12 wa Yakobo. Yusufu tayari alikuwa ameshatangulia Misri. Wanaotoka Kanani kuja Misri ni watoto wa Yakobo 11 wakiwa na watoto wao. Sasa Biblia inasema hivi, nafsi zilizoingia Misri zilizotoka katika viuno vya nani? Vya Yakobo ni nafsi 70. Anaposema nafsi anamaanisha wewe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha rahisi kabisa, mimi huwa na tafsiri kama ubongo. Kinachomfanya mtu ajitambue, mtu aonekane kuwa ni mtu ni nini? Jamani, hivi mnanielewa kweli? Maana naona kama mmeninunia, mmenikunjia sura, mimi nashindwa kuelewa. Nimewakosea nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa namna moja mimi na tafsiri kwamba nafsi ni ubongo, kwa sababu katika ubongo ndipo ambapo tunapata uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuhoji, uwezo wa kutafakari na kuchambua mambo. Hii ndiyo nafsi, yaani ubongo ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama hauna ubongo sio wewe. Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mangapi? Matatu ya msingi. Lielewe hili. Mavumbi ni huu mwili ulionao, mikono, mifupa na hivyo vitu vyote, miguu na nini na kila kitu. Huo mwili ulionao ndio mavumbi. Ukijumlisha na pumzi ya uhai. Biblia haitambui masuala ya oxygen na nini na carbon dioxide, eh? Haijataja, mimi sijawahi kusoma, labda kama nyinyi mmewahi. Ukijumlisha pumzi ya uhai, wanasayansi wameweka carbon dioxide na oxygen kwamba tunavuta oxygen alafu tunatoa carbon. Sawa, mimi sifahamu, lakini Biblia imesema pumzi ya uhai. Kwa hiyo ukijumlisha hivi vitu viwili unapata kitu kimoja kinaitwa nafsi, wewe, mimi. Jamani, msiwe na maana zingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani Biblia imezungumza hivyo na imemaliza.
Amina.
Leo tumejifunza hayo mambo machache kabisa. Ulimwenguni kumekuwa na dhana nyingi, lakini sasa hivi moja ndio imekuwa sana. Hata ukitazama movie za sasa hivi unaonyeshwa kuna uwezekano mtu anakufa alafu akarudi tena. Hamjawahi kusoma, hamjawahi, afu msijifanye watakatifu sana. Movie mnaangalia, hata mimi mwenyewe naangalia movie. Hamjawahi kuona movie za aina hiyo? Yaani mtu amekufa, kuna ile moja inaitwa movie moja inaitwa Back from the Hell.
Nyingi.
Hujawahi kuiona hiyo? Na wakirudi huwa hawarudi kawaida. Yaani lazima meno tu yatakuwa haya meno mawili kama ya simba yale yanatokeza kwa nje hivi, alafu kucha zake zinakuwa ndefu. Movie inaitwa Back from the Hell, alafu imeandikwa kwa maandishi mekundu. Na mtu anaangalia saa 8 usiku yuko comfortable. Sikiliza niwaambie, shetani ana mbinu nyingi sana za kuuvuruga ulimwengu. Kesho tutakuja kujifunza kitu kimoja hivi. Kumbuka kwenye bustani ya Edeni alisema hakika hamta nini?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Zingatia hilo. Kwenye bustani ya Edeni alisema hakika hamtafanya nini?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Mungu alisema hakika mtafanya nini?
Mtakufa.
Mtakufa. Mipango yote inayofanyika, hizo movie za kwamba watu wanakufa wanarejea tena, yote ni shetani kutaka kuuaminisha ulimwengu kwamba there is no death and if you die you can live again. Yani unaweza ukarudi na ukaishi tena. Jamani, sasa hivi shetani amekuja kwa mfumo mwingine tofauti kabisa. Mtu ananiuliza, anaweza akajiuliza hapa, mimi mbona nilimuona babu yangu alikufa miezi kadhaa iliyopita nikamuona tena. Kesho usiache kuja.
Njoo usikilize ni nini kinaendelea. Ulimwengu umeharibika vibaya mno. Shetani ana mpango wa kuvuruga kila kitu. Alafu laiti kama tungekuwa tunajua kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa, tungemsogelea Mungu na kumkumbatia kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njoo kesho tuone hivi tunapokufa, babu zetu na baba zetu na mama zetu na wajomba zetu walipokufa wameenda wapi? Mungu awabariki sana.
Amina.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa dakika hizi chache ambazo umetufundisha. Tunakushukuru kwa sababu kesho unakwenda kutupatia nafasi tena. Tubariki na yule ambaye anatufuatilia mtandaoni, Bwana mguse kwa namna ya kipekee. Bariki wanafunzi hao wanapokuita katika masomo yao, wabariki. Lakini pia bariki shule hii, bariki walimu, bariki uongozi wote. Tunakushukuru sana kwa sababu ya fursa hii ya kipekee tunayoipata kwa ajili ya kukuabudu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.